Wa Githurai. Githurai Bunge 45. Okay, kwa majina naitwa Kamau, Githurai 45. Kuna kitu nataka kukosoa wanabunge wenye tunakuwaga na wao hapa, na ni vizuri tuongee serikali ikifanya kitu tunasema imefanya, lakini yenye ijatimiza tunasema bado. Kuna kitu moja mimi naweza sema leo hii, Kenya hii hakuna vile unaweza enda ulete mambo tatu nne iende safari moja na ikue sawa. Hapa mbele tulikuwa na HNF tukabadilishiwa ikakuja SHA. Serikali hapa ilituletea kamzigo kengine. Kamzigo kenye ilituletea ni ya kwamba imetuletea SHA, imetuletea mambo na barabara, imetuletea mambo na fertilizer, imetuletea mambo na elimu. Sasa hii mzigo yote kubebesha wananchi safari moja, serikali ilikosea. No, lakini naweza sema serikali kwa mipangilio yao ilikuwa inaonelea ni vizuri. No, lakini mzigo wa mwananchi saizi Kenya hii ni vile tuliletewa mizigo hii mingi safari moja. Si kumaanisha serikali ifanyi kazi, serikali inafanya kazi, lakini tuliletewa SHA, tukaletewa kutoka mbolea fertilizer, bado tukasikia imeenda chini, so familia bado ikaenda ikawa ni sawa. Ingine elimu, kwa elimu tukawa na tumetoka kwa 844 tukakuja CBC. CBC bado iko na majia zake. Kama wangetupeleka na utaratibu, serikali kama naomba ingetupeleka na utaratibu pole pole kutuelimisha, tunataka kuelekeza hii kutoka kwa HNF tuende kwa SHA ili ikuwe hivi na ikuwe na kutoka Mama Linda ikuwe ni Linda Jamii. Hiyo tungeelewa na wananchi bado wangeelewa. Makosa ni moja kwa serikali kutuletea mambo mingi na kodi ya juu, lakini bado kwa serikali naona manufaa yao. Ni ukweli SHA
Haifanyi,
inafanya. Kama kila mwananchi angeambiwa kuna mtambo huu wenye uko saa hii wa SHA, kila mwananchi mwenye anatumia Safaricom kila siku akuwe analipa shilingi 10, ingekuwa sawa. Na hiyo ni sawa na shilingi 300 kwa mwezi. Kwa hivyo kwa mwaka ni shilingi 7,200. No, lakini saa zile umekuwa mgonjwa kuenda pale
Nikosoe kidogo hiyo 300 per month takuja 3600.
3600.
Yeah, per month.
So hii imekuwa 600 na kuna vile tulikuwa tumeambiwa ni ya 300. So kama serikali ingepunguza na huyu mwananchi wa kawaida ule wa chini tu ipunguze, iseme kila mwezi every month tukuwe tunatosha shilingi mia ngapi? 300. Kwa mwaka tukuwe tunatoa 3600. Kama huyu mtu ameajiriwa na mapato yake ni ya juu, ni ukweli hiyo hatujui kama ni 10,000 ama ni elfu ngapi. No, lakini hii ya 300 iko kweli. Serikali inafaa kutuletea hiyo ya 3600 kwa mwaka. Hiyo ni ombi langu. Kwa shule, turudi kwa shule. Saa hii sisi ni wazazi, watoto kutoka grade 9, 10 tunalipia 9000 kutokea kwa mzazi
wanarudi shule.
Hapa
mwenye alikuwa
ukiongelea itakuwa point yako hapa.
hapo mbeleni hakuwa analipa. Saa hii ameambiwa Januari alipie mtoto shilingi 9,000 na mamia juu. Kusema ukweli, bado hiyo ingeangaliwa vizuri.
Hiyo pesa hakuna.
Kwa sababu huyu mzazi ni yule mwenye amefinyika kwa saa hii, kwa sababu serikali nayo ilikuja ikatuletea mambo mingi kwa safari moja, lakini kama ingekuja kwa safari moja tu ituelekeze ni kwa education, tuende mwaka moja tujue na tuelewe hii mwaka moja education inatuelekeza wapi.
Kama mimi saa hii niko na watoto kama tano.
Okay, kama ni kwa health tuelezewe kwa mwaka mmoja, bado tutaelezewa na hiyo mwaka mmoja bado wazazi wataelewa. No, lakini saa hizi tunaelekea Januari, tumebakisha siku
52.
52 days tufuke mwaka, tuongezee zingine 6, kwa hivyo zitakuwa 58 days, kwa sababu watoto watarudi Januari 6. Kila mwanafunzi mwenye ataenda mali kuingia kwa shule, hizi 9,000 mzazi kusema ukweli atazipata. Serikali, sikosoi serikali, naheshimu serikali, na serikali ni two term. Makosa ya two term ni moja, makosa ya two term ni moja. Tamu ya kwanza tulikuchagua, hii ya pili yenye tunasema ni two term, kwa sababu tamu ya kwanza imeisha, na hii tamu ya kwanza bado ndio tumekubaliwa kujiongea kama wananchi wa Kenya. Nauliza tu viongozi wenye wako na vizo viti za juu, ukipewa ministry yako fanya kazi, wacha kuregarega. President hakuna vile atakuja kila ward na kuangalia ile kazi imefanyiwa. Ni vizuri hata viongozi wa Mount Kenya, viongozi wa Nyanza, viongozi wa kila pahali popote nchi hii yetu ya Kenya, kama tunaweza pata uongozi mzuri, uongozi wenye uko na njia yenye inatuongoza vizuri, President hatuna shida na wewe. Shida, hebu angalia wazazi mahali wanaelekea Januari. Hebu angalia isha, sio watu wote wanaweza hizo lipa, wanaweza afford 7200 per year. Kuna wenye watakuja na 3600 kwa sababu wewe mwenyewe ulituambia President, kila mwezi tutakuwa tunalipia isha shilingi 300. Na kusema ukweli, ubora wa afya heri kuliko pesa mingi. Kama ningeulizwa Kenya hii, President, kama ningeulizwa, angalia mambo na health. Ya pili, kama wewe mwenyewe bado kitambulisho yako kutoka uchukue ije wai expire, au watoto wetu wacha vitambulisho zao zisikue zinaenda two term. Wacha mtu akichukua kitambulisho ama watoto wetu wakichukua vitambulisho, wachukue kitambulisho akijuaga akipoteza ataenda mahali pale apply document zote apate ingine. No, lakini hii mambo na miaka 10 hiyo, mimi kama Mkenya mi bado naona, mimi naona my president, naona bado hii ni makosa.
Makosa hiyo.
Hao watu ulienda ukatoa Moses Kuria kwa sababu hakuwa anajua kenye anafanya, ukatoa wengine na tukaelewa, na ukatoa bado watu wa michezo na tukaelewa. No, lakini hao wazee wenye umelete, ujue bado hao vijana wanataka uongozi kesho. Saa hii tuko na Kindiki Junior anataka K Ward Githurai, ana pesa. Sio watu wote watamkubali bila pesa, lakini sera zake auze, na akituuzia serikali nayo imsaidie kufanya vile yeye sera zake, aidi akikuja kwa serikali, serikali inamsaidia, bado anafikishia mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo serikali inaomba tu wenye wamepewa nafasi kuanzia Kuanzia MCA tuende MP, tuende senator, tuende women rep, tuende governor, kila mtu aajibike na kazi yake. Na Kenya hii si maskini. Kenya hii tutaenda mbali na tunaweza fanya mambo mbali na tunaweza fanya mambo mingi. Kwa hivyo serikali, mimi naomba, mimi mwenyewe Kamau Githurai 45, sijawahi jitangaza vizuri, lakini leo nimejitangaza, niko kwa two term. Lakini two term sijasema kwa two term ati kwa sababu ya kuambiwa na mtu, kwa sababu ya kuona zile vitu serikali inafanya. Ile mzigo serikali ilifanya makosa ni kutuletea mizigo mitatu ine safari moja. Asanteni Githurai. Na naomba tu wananchi wa Kenya, naomba wananchi wa Kenya muelewe hii, muende kwanza kitambo, uende na uchukue kura na uende upige kura, uelewe na ujue unaenda kuchagua nini. Uongozi hata ukichagua leo, hata ukichagua kiongozi leo, kesho hata kuletea kitu. Lazima serikali iko na mpangilio wake. Mimi nauliza tu viongozi wenye wako waajibike na waelewe kenye kimewapeleka, na wabunge wetu bado sheria watunge na wafuate katiba. Asanteni sana wana.